Niwapongeze kwa kuwa mmeshiriki mafunzo haya. Nafahamu kuna vitu mlikuwa mnavifahamu, lakini sio kwa undani kiasi kile. Ukishapata mafunzo, maana unakuwa sio mtu kama uliokuwa zamani. Maana taaluma yako wewe kuhusu masuala ya mbolea imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Tupo hapa kwa ajili ya kufanikisha jambo moja tu, sawa, kuhakikisha kwamba kilimo katika nchi yetu kinaongezeka tija. Nia kubwa ya nyinyi kuwepo hapa kuwafundisha namna gani tunaweza tukafikia lengo la kufikia hiyo tija. Yaani kila kilo moja ya mbolea unaweka kwenye shamba lako ilete matokeo ambayo tulikuwa tunayatarajia. Lakini wakati huo ukiwa umetumia nini? Mbinu zingine za kilimo kwa usahihi. Maana mbolea peke yake pia sio mwarobaini. Mbolea ni sehemu mojawapo ya teknolojia ambayo tunaiweka katika kilimo chetu ili kuongeza tija, tuweze kuvuna mazao mengi kwa ajili ya usalama wa chakula, lakini pia kwa ajili ya kuwezesha viwanda vyetu vipate malighafi. Mnakwenda kuhudumia wakulima, kwa maana kama mnakwenda kuuza mbolea. Mkulima ana tabia moja, anasita kwa bwana shamba, lakini pia taarifa zingine anazipata kwa nani? Kwa anayemuuzia pembejeo. Kila mmoja lazima aende kwa nani? Kwa muuza pembejeo, si ndivyo? Iwe kununua mbolea au kununua viuatilifu, si ndivyo? Atamuuliza nitumie kiuatilifu gani, shamba langu lina hali fulani, si ndivyo? Kwa ujumbe ambao mmeupata nyinyi ndio ambao unatakiwa kumpatia mkulima, kumshauri. Mna wajibu wa kutoa elimu kwa wakulima wenzenu kupitia biashara ambayo mtakuwa mnaifanya. Sio kuwauzia tu mbolea. Huwezi kuwa unamuuzia tu mbolea bwana, anachukua tu mbolea hajui anakwenda kuweka kwa kiasi gani. Tumeelewana eh? Na wakati mwingine huwa wamekariri kwamba nataka nichukue mbolea aina moja tu, aina fulani, lakini mbadala wake yupo, hawezi kununua sababu hana taaluma hiyo.
Lengo la mafunzo haya ya udhibiti wa mbolea ni kwamba kulikuwa na agizo la Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba vyama vyote vya ushirika viwe mawakala wa kusambaza mbolea kwa wakulima, kwa sababu changamoto iliyojitokeza mwaka huu ni kwamba mawakala wote walipata nafasi ya kuleta mbolea kwa wakulima, lakini hawakufanya hivyo kwa sababu ya changamoto mbalimbali, ikiwa pamoja ni gharama za usafiri na nini. Lakini sasa hawa vyama vinakaa kwa wananchi wenyewe, kwa wakatoa agizo kwamba vyama vyote viwe mawakala wa kuuza mbolea. Kwa kutekeleza agizo hilo, tumeamua kuwafundisha ili wajue kanuni za kuuza mbolea, kutambua mbolea zenyewe ili waweze kufanya kazi yenye ufanisi. Kwa namna hii, hawa waliohudhuria wilaya nzima sasa kutakuwa na mtandao wa kuanzisha uwakala wa kuuza mbolea kwa wananchi. Lengo langu ni kwamba wananchi wote watafikiwa na mbolea ndani ya muda, na hawa waliofundishwa watafanya kazi iliyokusudiwa kwa ubora, na ni mafanikio makubwa kulingana na agizo la Mheshimiwa Waziri.
Tumekuja hapa Chunya kutoa mafunzo kwa VYAMA VYA USHIRIKA ambao tumetoa mafunzo kwa watu wapatao 80, na lengo ni kuhakikisha huduma hizi za mbolea bora zinawafikia wakulima wote, na tukiamini kwamba VYAMA VYA USHIRIKA vina wakulima wengi. Kwa hiyo wamekuja kama wawakilishi wakatoe elimu hizo, lakini pia watusaidie kusambaza mbolea kwa wakulima katika maeneo yao, kwa sababu wasambazaji mwaka huu kulikuwa na changamoto ya mbolea ruzuku, wasambazaji walikuwa wachache. Kwa hiyo tukaona mbadala wake ni kwamba elimu hii kwa kuipitia VYAMA VYA USHIRIKA watatusaidia kuifikisha kwa wakulima, lakini pia watusaidie kusambaza mbolea kwa wakulima walioko kwenye maeneo yao. Zoezi hili litakuwa na ufanisi mkubwa kwa sababu wakulima wale wanamilikiwa na VYAMA VYA USHIRIKA kwa kiwango kikubwa, hasa wakulima waliopo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo idadi ya namba ya watu 80 tunaamini kwa ukubwa huo itawafikia wakulima walio wengi katika maeneo yao vijijini, na hata usambazaji utakuwa mkubwa kupitia kwao kwa sababu maduka yatakuwa ni mengi. Mpango huu ni endelevu na tunatoa kila wakati. Tunatoa nchi nzima, lakini sisi tunahudumia mikoa 7 na wilaya 40. Tumekuwa tukiyatoa hivyo na tutaendelea kuyatoa kadri inavyowezekana.
Kwa mafunzo ya leo ya mbolea yameniongezea ufahamu mkubwa sana mimi binafsi pamoja na viongozi wa vyama vya msingi ambavyo navisimamia kupitia chama kikuu cha tumbaku CHUTCU. Mbolea kwa mafunzo ambayo yametolewa, naposema yameniongezea ufahamu mkubwa ni kwamba kwanza wakulima wenzangu ambao nawasimamia walikuwa hawaelewi maana ya mbolea yenye ubora, ina ubora gani. Mara nyingi nilikuwa napata malalamiko kwamba mbolea haina ubora, kumbe ni kutokana tu na matumizi ambayo yalikuwa sio sahihi wakati fulani. Alafu pia ni kutokana na kutokuwa na elimu ya mbolea jinsi ya inavyotakiwa kutumika. Mafunzo haya hayatanisaidia mimi peke yangu kwa sababu mimi naelimisha watu zaidi ya 7,000 ambao wanatumia hizi mbolea Kupitia vyama vya msingi ambavyo viko 27 ndani ya umoja wetu wa chama kikuu. Kwa hiyo nadhani yatasaidia wengi, sio mimi peke yangu.